Karibu kwenye matangazo ya moja kwa moja NBC Premier League. Hapa tukiwa mitaa ya Mwenge jijini Dar es Salaam, raundi ya 12, lakini kutokana na majukumu hapa, kila mmoja anataka kuwapa zawadi mashabiki wake ya kufunga kwa nafasi ya tano. Tabora United ana alama 25, kwa hiyo hata akishinda Fountain hawezi kusogea juu, atabaki pale pale. Sana sana atakuwa anawakimbia wale wa chini ili wasiweze kufini. Mabadiliko mengine yoyote ya namba moja ni mpaka tena hapo Januari mambo yatakapokuwa yakiendelea kwenye NBC Premier League. Vijana wa Fountain Gate ambao wamekuwa na msimu mzuri na Dodoma akipata magoli 13 na alama 12 akiruhusu magoli mawili tu, amefunga ambaye kikosi chake si haba kwenye alama zao 20 kwenye nafasi ya hii ikiashiria kwamba ndo tunaanza dakika 45 za kipindi cha kwanza, uwanja wa KMC uliopo Mwenge, wilaya Evarist Wakabombe. Tuko hapa kwenda kushuhudia kama tutapata magoli ya katikati ya dakika au magoli ya asubuhi asubuhi au tutapata magoli yetu yale. Hiyo itategemea na vile ambavyo wachezaji watakuwa wameamua wenyewe wafunge muda gani kwa nafasi ambazo watakuwa wamezipata. Karibu sana. Pasi yake kwenda kwa Boka imeishia njiani, atalazimika yeye kuwa beki sasa, maana Boka yuko juu na amefanikiwa kuchukua, lakini anaambiwa ni foul. Free kick akipata Fountain Gate, anaonekana akichezwa ndivyo sivyo. Salum Ramadhani Kihimbwa kianzia Mtibwa kaenda Dodoma na sasa yuko Babati Manyara na Fountain Gate. Mikoa inazungukia pale pale, Morogoro, Dodoma, Manyara, yote imepakana, iko karibu karibu. Morogoro kule Kiteto Kiteto kwa mbele wamepakana na Turiani, na Dodoma imepakana pia. Job inatupa kwenye njia ndani kule kumtafuta Shadrack Isaka Boka Mayday, aitumbukiza chini chini ndani huko na Kauzuri anatoa nje. Joram Mgeveke kuonyesha uzoefu wake kwenye ligi kuu kitambo sana. Joram Mgeveke tengeneza jina zaidi miaka ya nyuma, akiwa Mwadui kule alikuwa na pacha yeye mfuko. Kona anakwenda kupiga Pacome Zouzoua. Muzi anaenda kuwasilia, ingiza ndani huku, pangua goalkeeper. Filimbi inasikika. John Nobo akitaka maelezo kutoka kwa Lydia Aucho. Tumbukizo kubwa ndani kule. Hizo ndani kwa Khalid Aucho. Wanagusa moja, wanakwenda kwao. Stefan Aziz Ki kaiweka kwenye njia kule ya kuelewana na Kibwana. Kubwa ndani kule. Anakataa ile Bacca. Shadrack Boka amenyanyuliwa daruga lile na mwamuzi ameona. Kwa chini mchezaji mmoja kama waziri ni Mokono yule. Ndio mwamuzi akahukumu ya kwanza. Eli Eldine Mokono. Fountain Gate 0. Mchezo ambao unaenda kuwekwa kwenye kumbukumbu kwa Fountain Gate wakitumia jina hilo walipokutana na Yanga kwa mara ya kwanza kwenye ligi kuu, basi matokeo ya mchezo huu ndo anaenda kuweka rekodi hiyo. Pacome Zouzoua poteza mali ile. Fountain sasa kwenye ujenzi wa shambulizi. Kihimbwa amua kurudi nyumbani kwa Mtenje, amua kurudi chini zaidi huku kwa Captain Makame Kadikilo. Amos Charles wanacheza nyumbani sana hawa. Haya, Laurian Omar Makame cheza na Joram Nashon Mgeveke. Tenje Albano Juma. Yanga wanakabia juu. Mgeveke anaamua kuondosha kabisa kwenye eneo lao. Naona pasi za karibu karibu zimekuwa nyingi. Khalid Aucho. Stefan Aziz Ki anaweka kwenye njia ndani sasa kumtafuta Prince Mpumelelo Dube. Yeye na Makame, Makame anakaa vyema. Ameona isiwe tabu, anakimbilia kituo kidogo cha polisi. Makame akijipa kazi leo ya kutembea na Prince Dube.
Moka kwa kasi ile Dickson Ambundo kambua hapana bana. Kadikilo kajitangulizia mwenyewe ndefu ile, amekataa DickSon Job. Wanachukua Yanga sasa. Stephane Aziz Ki cheza kwa Mudathir Yahya bas. Mudathir amewekwa pembeni kule. Pacome Pacome Zouzoua sababisha watu wakakanga chips hapa. Jikunja kwa mguu wa kushoto ule. Moja ya vitu rahisi wachezaji kujitetea ni pamoja ile amepiga na kushoto. Kushoto yako ya jirani yangu, lakini si unajua. Mgeveke Joram Aucho Bacca anamrushia kapteni wake DickSon Job, big brain defender. Kibwana Shomari cheza tena na Job. Mudathir cheza na Bacca, rusha tena Mudathir Yahya bas. DickSon Job kipenyeza katikati, pasi ile Stephane Aziz Ki apoteza mali ile. Pacome cheza na Boka pembeni, amshwa chini tena huku kwa Pacome Zouzoua. Pacome cheza vizuri sana ile, lakini kaa uzuri tena Yanga imefika, imeweka kwenye njia sasa kwake Boka. Shedrack Isaka Boka anatumbukiza ndani huku, piga chini, inatangulia Yanga ikiwachukua dakika 15 tu kwa maana ya robo saa. Alipiga ya kwanza ikakataa, akasema wakati huu hapana. Amemnyanyua rais pamoja na makamu wake kule juu, wote wakisimama kwamba sawa sawa, hicho ndo ambacho walikuwa nakisubiri wana Yanga kwa muda mrefu. Kama mliweza kutoa zawadi ya Krismasi, kwa nini msitoe ya mwaka mpya? Na anayeanza kutoa zawadi kwa upande wa wachezaji ni Pacome Peodoh Zouzoua. Voli ya chini chini, voli usawa wa nyoka ile. Angefanya nini John Noble zaidi ya kuupa kampani mpira kwa macho akausindikiza ukaenda kutikisa Nixon Job anatembea na Edgar William Mwampangama. Ambundo Dickson, Dickson Ambundo bado anamiliki yeye. Ambundo shuti lake linakosa nguvu, analimiliki Abu Twalib Msheri. Katika harakati za kupiga chenga zile, Ambundo jikuta na ungana na Stephane Aziz Ki. Baskeli zake zile alikuwa akizipiga, ukikutana nayo ile. Salum Ramadhani Kihimbwa na magoli yake 4 na assist 4 mpaka sasa, amehusika kwenye magoli 8 ya Fountain Gate, akiwa ndo mtu ambaye amehusika kwenye magoli mengi zaidi kuliko mchezaji mwingine yoyote kwenye kikosi hiki. Stephane Aziz Ki, moja vitu ambavyo alikuwa akivifanya hapa uwanjani kabla ya mambo kwenda kombo. Anachelewa ule Aucho Kadikilo. Amos ameupoteza. Oho, Aziz Ki, Mudathir wamejipanga vizuri tayari, ilikuwa hatari. Pacome akinywa ndani kule, kufanyaje John Noble? Hey. Ehe. Yetu macho. Hiyo kauli hutaki kuongea kwenye umoja, utakuwa ongea kwa wingi. Yetu macho. Kwenye umoja inaleta mushkeli kidogo. Langu jicho. Boka ameukosa. Lakini anaambiwa tayari alishaotea. Kihimbwa. Mwamuzi msaidizi nambari 2 akitoa ufafanuzi, ulikuwa kwenye offside ukaja kuchukua mpira. Anachezesha huku anafundisha. Kibwana Shomari. DickSon Job cheza na Ibrahim Hamadi Abdullah Bacca.
Mudathiri anaweka kwenye njia kule, lakini agomewa mpira ule. Ameamua kukaba mwenyewe, yeye na Kihimbwa, moja kati ya mawingo wasumbufu sana, alitupa kwenye njia ndani huku. Dickson Job pambana pambana kule na Edgar. Ameshakuwa mfungaji bora kwenye misimu miwili tofauti na timu mbili tofauti kwenye ligi daraja la kwanza Championship kule. Alianza na Mbeya Kwanza wakati inapanda akifunga magoli 13, akaja ikapandisha Ken Gold magoli 21. Amepanda nayo ilivyopanda akaondoka. Labda alihofia kilichomkuta Mbeya Kwanza kwamba alipanda nayo alivyobaki nayo ikashuka. Kwenda kurusha mtenje Juma Albano leo akicheza mbavu ya kulia fullback, akicheza katikati huwa anakuwa mtamu sana huyo. Moya akizungumza jambo msaidizi wake. Nimemwona vizuri msaidizi wake alikuwa striker yule mchezaji FC. Tamwangalia vizuri. Bacca, Ibrahim Abdullah Bacca ametumbukiza ndefu ndani kule, inakataa ile. Mchezaji wa zamani wa Yanga Yusuf Athumani ambaye alienda kwa mkopo Coastal Union, mkopo ukamalizika, hajaonekana Coastal, hajaonekana Yanga. Sasa hivi yuko Fountain, leo yuko kwenye bench kule jukwani kabisa, sio bench ile la technical, jukwani. Pacome na Aziz Ki wakielezana nini cha kufanya. Mpira ulitoka nje kwa maana goal kick, goalkeeper akiweka John Noble. Geveke kataa ile ngoma iko kwa Boka sasa, mtoa assist wa mchezo mpaka sasa hivi Dube. Stefan Aziz Ki, control imemkataa ile. Ambundo ameitumbukiza kwenye njia kule, watu washindane mbio sasa. Anaiwai Bacca Msheri Dube anaingiza ndani kule, nafasi kwa Yanga, chupu chupu, mbwe abadilike. Joram Mgeveke akaenda kaeka mguu wake ule. Stefan Aziz Ki tumbukiza ndani kule, gonga kisigino kile, lakini gonga tena, anacheza golikipa, nafasi tena, anakaa zuri John Noble. Anafanya save ya maana hapa John Noble. Alikaa kwenye eneo sahihi kabisa. Kona ile Stefan Aziz Ki aligusa ile kisigino Mudathir, lakini ya 15 likiendelea kudumu mpaka sasa kwa wananchi kuongoza. Pasi moja nzuri sana kwa Dickson Ambundo. Ingiza ndani kwa Kihimbwa Salum. Weka tena 1-2 ndani huku. Bado nafasi ile. No. Ndani ya sita ile anapoteza nafasi ile ya kufunga. Nafasi nzuri sana walipata hii. Edgar William Mpangama alichelewa ile baka tackling yake. Ambundo Kihimbwa. Ambundo ndani ya boksi. Dickson Ambundo ingiza chini chini huku. Wanaamua kuanza pembeni kabisa kule, wakijiondoa kwenye lango la Yanga wenyewe. Tumbukiza nyingine ndani huku kulandana na kataliwa. Amos Kihimbwa Geveke cheza na Captain Laurian Makame. Laurian Omar Makame Lau Amos Charles Kadikilo, rudishwa tena Kadikilo, nzuri sana ile katikati pale, unaona na vyema kulandana, rudishwa chini kwa John Nobo. Jobu alisukuma kabla mpira hujafika, free kick unapata Fountain Gate. Kihimbwa akiwekwa kwenye njia ndani huku Ambundo, mpira unatolewa nje na Dickson Job anakwenda kurusha tena Fountain Gate. Salum Kihimbwa, Kihimbwa na Jobu, Ambundo, Kadikilo, mpira unakwenda nje. Mwamuzi anasema warushe Fountain Gate, ambacho alikiamua mwamuzi. Pacome kiweka kwenye njia ndani kumtafuta Prince Mpumelelo Dube, kona chupu chupu, wawalete watu kati hapa. Akikaa vyema goalkeeper John Nobo anafanya save ya maana. Pasi mbili tu, watu walikuwa kwenye goli la wapinzani. Stefan Aziz Ki kumbukiza ndani, narudishwa ndani, nafasi kwa lango. Mwamuzi anasemaje? Mwamuzi ameita kati ile. Goli la pili kwa wananchi, goli la pili kwa wananchi. Thabit Maniamba kutoka Ruvuma anasema anaenda kati, jezi yako namba ngapi? Anamwambia 27. Jina sema nyumbani anaita Mudathiri. Ubini Yahya Abbas alirudisha ile. Clement Mzize piga mpira ndani kule, ukarudishwa na Dube, Mudathiri naye akaurudisha. Mzize akamtengea Mudathiri haya, na kwa goli lake la kwanza msimu huu. Hakuwa na msimu mzuri kabisa, lakini akaona hata asimalize mwaka na sifuri.
Goli la pili kwa Young Africans limefungwa na mchezaji jezi nambari 27 Mudathir Yahya.
Goli lake la kwanza Mudathiri Yahya Abbas, na inakuwa ni assist ya pili kwa Clement Mzize.
Sasa Young Africans 2, Fountain Gate FC 0.
Mzize 1-2 ile Aziz Ki pembeni kule kwa Pacome Zouzoua.
Second goal for Young Africans scored by the player jersey number 27, Mudathir Yahya.
Pacome ametumbukiza nyingine ndefu ndani huku, imekuwa kubwa sana ile goal kick.
And now Young Africans 2, Fountain Gate FC 0.
Amepiga pasi kubwa ile Pacome Zouzoua. Wananchi wa Kigoma kupumzika na goli moja, wameona hali toshi. Kadi ya njano ikienda kwa Salum Kihimbwa, na sasa hili linakuwa ni goli la 9 kwa Yanga ndani ya michezo mitano ambayo amesimamia kocha Ramovic kufunga kipindi cha kwanza. Magoli 6 ndio amefunga kipindi cha pili. Magoli 9 kipindi cha kwanza kwenye michezo mitano. Kana shughuli imemkuta aka mapema. Nilisema ukimkaba Kihimbwa jihadhari sana, mikono yake mara nyingi huwa anainyosha sana. Unaona? Ya watu ambao huwa anadhibiti mpira lakini mikono yake inakuwa juu. Pengine nataka kuthibitisha tu kwamba Kabombe hadanganyi. Mpira wenyewe ndio huu, kona Aziz Ki, Dube akaurudisha, Mudathiri akaumalizia. Kwa engo hii tunapata vizuri zaidi. Na walikuwepo wawili, kipa pamoja na beki mmoja. Yule mwingine ambaye yuko kwenye nyavu hatumuhesabii. Kwa ni clear goal. Matibabu yakiendelea kwa Ibrahim Hamadi Abdullah Bacca. Baada ya kukutana na konga lile la Salum Kihimbwa.
Dickson Ambundo, Kadikilo katikati pale za mfuko ndani tena kwa Kiimbwa. Salum Ramadhani Kiimbwa. Kiimbwa bado anatafuta nafasi pengine labda ya kupiga mwenyewe. Kiimbwa Ushak chini huku kwa Mgeveke. Kulandana anaiomba kapewa. Abdalla Yasin kulandana. Kadikilo kulandana, cheza sana misimu mingi Zanzibar. Abdalla Yasin kulandana. Sasa Kajabara. Bacca. Mwisho tena Ibrahim Hamadi Abdullah Bacca. Shadrack Boka. Mudathir ambaye leo ameamua kutoa gundu lile la kutokuwa na goli. Sasa ana goli lake moja.
Dakika 3 zimeongezwa kukamilisha kipindi cha kwanza.
Mambo yanamwendea vyema.
Matokeo mpaka sasa Young Africans 2, Fountain Gate FC 0.
Mwalile Sihaka akionyesha dakika 3 za kuongeza.
The fourth officials indicated 3 minutes of additional time to finalize the first half. The results up to now, Young Africans 2, Fountain Gate FC 0.
Dickson Job. Yanga wanagusa lakini kwenda kwao bado wanagusa zaidi. Stefan Aziz Ki atawahi, amewahi. Aziz Ki weka kwenye njia kwa Clement Mzize ndani ya boksi. Mzize anaingiza ndani kule, chuma cha tatu. Yule yule aliyeanza ndo anataka amalizie kipindi cha kwanza mwenyewe. Kwamba alianzisha yeye mwendo anataka kuumaliza ndani ya dakika 45 yeye mwenyewe. Pacome Peodoh Zouzoua angefanya nini? Maana ile alikuwa na tonge akapewa mlenda. Hata usipolitafuna linateleza tu kwenye komwe. Zawadi zinazidi kuwa nyingi kwa wananchi za mwaka mpya. Mpira ulionekana kama una mwenyewe. Stefan Aziz Ki akamwona Mzize, Mzize akataka aka mimi sio mchoyo, akampa Pacome akamalizia. Dakika 45 Pacome akiweka goli lake la pili na la tatu kwa Yanga, lakini kwenye ufungaji sasa anakuwa na magoli 5 sawa sawa na Dube pamoja na Mzize,
Goli la tatu kwa Young Africans limefungwa na mchezaji jezi nambari 26 Pacome Zouzoua.
na hili linakuwa ni goli la 10 kwenye michezo mitano ambayo Yanga wako chini ya kocha Ramovic kufunga kipindi cha kwanza.
Matokeo mpaka sasa Young Africans 3, Fountain Gate FC 0. Third goal for Young Africans, scored by the player jersey number 26, Pacome Zouzoua.
Kama ile dozi ya mwaka jana inaanza kurudi taratibu hivi kwa mbali,
And now, Young Africans 3, Fountain Gate FC 0.
kama watafikisha 4 basi watakuwa wameshinda 4-4 mara tatu, watakuwa na hat-trick ya magoli 4-4. Walianza na Prison, piga Dodoma, Fountain hapa Alitete. Mpira ukienda nje anakwenda kurusha wananchi. Dakika ya mwishoni mwishoni kabisa ya kipindi cha kwanza. Yupo chini Mtenje Albano. Maamuzi akiita madaktari waje kumwangalia Enka ina shida gani. Na tabibu akiingia kwenda kumwangalia kimemkuta nini. Harakati za kuania wapige wote wawili, wakapigana na miguu yeye na Aucho. Kulandana hapa anaelezwa upo katikati pale, tumempeleka Mtenje Albano namba 2 kwa sababu upo kati. Vipi? Mokono Dedemea Elimo Kono. Bacca akicheza na Stefan Aziz Ki. Imepigwa ndefu kweli kweli, anachomoka Prince Mpumelelo, kipa na wai anauondosha kabisa John Noble. Walikuwa wanaenda watu wote hatari hatari. Enda Dube na Mzize. Hakuna mwenye afadhali. Naam. Dakika 45 zikimalizika kwenye uwanja wa KMC uliopo Mwenge jijini Dar es Salaam.
Filimbi ya Thabiti Maniamba kutoka mkoani Ruvuma ikiashiria kwamba dakika 45 zimemalizika za kipindi cha kwanza,
Mpira wa mapumziko. Matokeo: Young Africans 3, Fountain Gate FC 0.
ikionyesha kwamba Yanga wanakwenda kupumzika na magoli yao matatu, mawili yakifungwa na Pacome Peodoh Zouzoua.
It is half time. Results up to now: Young Africans 3, Fountain Gate FC 0.
Alianza yeye kamaliza yeye kwenye kufunga kipindi cha kwanza. Ikisubiriwa kipindi cha pili, nini kitawakuta wao Yanga au kitawakuta upande wa pili. Magoli matatu yamepita kwa uwanja wa KMC. Yes, KMC Stadium ambao uko Mwenge, Kinondoni, Dar es Salaam, Tanzania. Mabadiliko, Mtenje akienda kwenye bench ya jezi nambari 28 Union Jackson Katanga Shiga.
Half time substitution for Fountain, jezi nambari 8 Mtenje Albano ameingia mchezaji jezi nambari 28 Jackson Kataga Shija.
Kataga Shiga akichukua nafasi yake kwenye mbavu ya kulia. Huu ni beki wa kulia kiasili, kwa amemweka mtu mwenye nafasi yake. Mtenje leo kwa surprise kucheza beki wa kulia. Mara nyingi tumezoea kwenye purukushani za pale katikati ya uwanja. Kiondosha mpira mrefu, wai goalkeeper Abu Twalib, lakini mpaka sasa wenyewe wako vizuri. Dickson Job, mwamuzi anasema mkono uliohusika ndivyo sivyo. Moja kati ya vitu ambavyo Dickson Job anatakiwa kutambua kama ni mwendo, Edgar William Mpangama hatari sana, huwezi kushindana naye. Kule Mbeya kule anaitwa Duma. Kuulizia Duma ndo unampata kwa haraka Edgar William Mpangama. Ibrahim Abdallah Abdullah Boka Bacca akicheza katikati, rudishwa tena Bacca. Stefan Ziki, ngoma iko kwa Bacca tena. Dickson Job cheza 1-2 kule na Kibwana Shomari, tafuta Dube anakataa ile Laurian Makame, rudisha tena Lau captain, cheza na Mgeveke Joram kwa ndani huku kwa kurudisha chini Eli Mokono. Bacca control inamkataa ile, inaweka kwenye njia kumtafuta Kihimbwa, anabadilisha upande ule Eli Mokono kwenda kwa Dickson Ambundo. Ambundo kacheza watu maridadi sana, nafasi ile kwa Ambundo, filimbi imesikika offside, akionyesha mwamuzi msaidizi nambari 1 kwamba hao amejiwahi, lakini mambo bado si mabaya kwake. Kadikilo Chenge amekubali ile, kazuiwa obstruction dhahiri, free kick wanapata Fountain Gate. Na alizuiwa. Kataa pale Captain Job. Azizi tupa kwenye njia ndani huku kumtafuta Pacome. Pacome tumbukiza ndani huku ameiruka mtu. Imekaa kwenye njia, nafasi ile kwa Dube. Babatiza mpira ule. Ramovic amini nini kimetokea pale. Pacome alitumbukiza chini chini ile, Mzize akaruka. Wakati anasubiri ujae kwenye mguu ile, akala block ile Prince Dube. Ni kona anakwenda kupiga Yanga. Wakati huo anaipiga Pacome Peodoh Zouzoua mwenye magoli yake mawili mpaka sasa kwenye mchezo wa leo, lakini jumla sasa anayo matano na assist 4. Tumbukiza ndani huku, piga chini chini, kauzuri beki anazuia mpira ule. Aucho anapiga mpira mrefu kwa Kibwana Shomari, kauzuri Makame, Kibwana tena, Dube ameweka kwenye njia sasa kule kwa Pacome. Pacome Zouzoua anaingia mwenye ndani ya boksi. Pacome 4. Utaratibu wa 4-4 bado unaendelea. Walianza Prison, wakaja Dodoma, sasa ni Fountain Gate. 4. Wananchi wakinyanyuka, Wakifurahia zawadi za mwaka mpya zinazotolewa na wachezaji wao. Alichomoka kwa kasi kubwa Pacome Peodoh Zouzoua akaipangua ile goalkeeper, lakini iliporudi beki akaamua kuimalizia mwenyewe kwenye nyavu. Katika harakati za kutuliza, Jackson Kataga Shiga, mchezaji ambaye ameingia kipindi cha pili kuchukua nafasi ya Mtenje Albano, akauweka kwenye nyavu. Ni own goal. Ni own goal Jackson Kataga Shiga akijifunga mpira ule uliokuwa unarudi uwanjani. Hapa sasa mmoja kafurahi, mwingine kanuna. Ulichomoka kwa kasi kubwa Pacome, mpira ulivyopigwa ule ulidunda nje. Kwa hiyo goli ni own goal, na hili inakuwa goli la pili kwa Yanga, timu pinzani kujifunga. Bahati mbaya wote wanakuwa ni mabeki wa kulia. La kwanza lilikuwa dhidi ya Simba, Kevin Kijili akijifunga, beki wa kulia wa Simba, na hili beki wa kulia wa Fountain Jackson Kataga na Fountain.
Goli la kujifunga lina faida kwa Young Africans. Sasa Young Africans,
Tangulizwa ndefu ndani huku, tuliza atafanya nini? Nataka kufanyaje tena nani? Sasa wanashambulia wao, Mzize. Mzize anaweka kwenye njia ndefu ndani kule kumtafuta Boka, na kwa mwendo wake ataukuta, ndio. Tumbukiza chini chini ndani huko, kazuri au Makame kapiga ndogo, Aziz Ki. Kwa mdogo ule kwa John Noble.
lakini pia anatoka mchezaji jezi nambari 29 Prince Dube, anaingia mchezaji jezi nambari 12 Farid Musa.
Sha akienda Moshi kule kwao mtaani anaitwa Malik Faridi Musa. Dube anakwenda kwenye bench. No, ilikuwa nafasi ile kwake imekataa.
Vile vile anatoka mchezaji jezi nambari 8 Khalid Aucho, anaingia mchezaji jezi nambari 18 Farid Abubakar Salum.
Salma Abubakar akiingia pamoja na Faridi kwenda nje, Dube pamoja na Khalid Aucho.
Triple substitution for Young Africans out. Player jezi number 27 Mudathir Yahya, player jezi number 29 Prince Dube, and player jezi number 8 Khalid Aucho.
Ya Sure Boy jezi nambari 18,
In player jezi number 38 Duke Abuya, player jezi number 18 Abubakar Salum, and player jezi number 12 Farid Musa.
Faridi 12. Faridi kwa sababu hii ni dhahiri Faridi atakwenda pembeni, Mzize anaingia kati. Maana Mzize hawezi tokea pembeni afu Faridi kasimama namba 9, si kweli? Sure Boy rudishwa tena. Sure Boy anaamua kupiga mpira mkubwa ule, Bacca umefika kwa Kibwana Pacome. Kibwana Shomari ana kijiji chake hapa Kibwana, kila akigusa anashangiliwa yeye. Stephane Aziz Ki weka kwenye njia kumtafuta Faridi, kauzuri goalkeeper John Noble. Pacome kisha tena Pacome, Big Ben defender hapo, ana Yanga goli zao 4. Roho kwatu, sherehe ya mwaka mpya inaenda vizuri. Baba mzazi, baba wanaona moja moja tu zinapigwa kwa kwe. Job Kibwana Shomari cheza na Pacome, kisha tena Pacome ameunyanyua ndani kumtafuta Clement Mzize, kajitangulizia kubwa sana ile, ikiwa nyepesi ile kwa John Noble. Jackson Kataga Shiga Ambwa Boko amecheza foul, mkono rudisha tena chini kwa Shiga. Lau Makame Shiga kulandana John Noble Jackson Shiga bado anacheza kwenye eneo lao na Yanga wanawakabia huko huko. John Nobo wakikaa uzuri pembeni kule kwa Amos Kadikilo, pambana pambana na Shwaboy pale, wanapoteza. Ngome imerudi kwa wananchi, wanakwenda kurusha Yanga. Kibwana Shomari ndio anakwenda kurusha sasa. Duke Abuya, Faridi Maiga kwenye njia, anajua mwendo upo na kweli upo. Tackling maridadi kabisa ile. Jackson Shiga arudisha goalkeeper John Nobo, anauondosha kabisa kwenye eneo lake. Shwaboy, Duke Abuya, Faridi Boka, Abuya anatupa kwenye njia kule kina Kazuri Joram Mgeveke, kimo kina mgharimu, mpira ushatoka nje ule, kwenda kurusha Fountain. Jackson Shiga, Bacca akianza na Job. Yanga akiwa bado anaongoza kwa magoli 4. Kibwana Shomari, mpira aliopiga kichwa ndio ulikwenda nje. Tani nzuri ile, kaptani tena. Eli Mokono, vitu vipo. Mokono kabwa kurusha mwenyewe. Jackson kulandana, wanapoteza mali ile. Shwaboy chana mwenyewe na Faridi pale, wanarudisha kwenye umiliki Yanga. Dickson Job captain, cheza na Bacca, Bacca anacheza na Boka, Shadrack Isaka Boka, Shwaboy. MZIZE akibadilisha upande kule kwa Kibwana Shomari. Mwamuzi ametoa advantage, waendelee Yanga. Imewekwa tena kwenye njia huku kwa Kibwana, bado Kibwana king'ang'anizi kweli kweli, hatimaye umekwenda nje, goal kick. Inaonekana kukomaa hivyo hivyo. Faridi cheza sana Babu Kaju, malingana vimo hawa. Pacome anaachwa tena Pacome. Mwamuzi anasema amecheza foul, anauliza foul ipi tena? Amos Charles Kadikilo. Free kick anapata Yanga. Si maeneo mabaya hivyo. Maeneo ambayo unaweza ukashika roho mkononi kama una moyo mdogo wa kuangalia mpira. Pacome ameamua kuchopu ndani kule, aliamua kutuliza na kupiga kwa wakati mmoja, lakini hakujia sawa sawa kwa bwana mdogo Shekhani Ibrahim. Hapo watu unasikia aya na kanga chips zile. Wengine kwenye vibanda umiza ndo wamesimama kabisa, aya, kutana na wale wa babe wa babe, kamleta nani huyu? Nani kamleta? GSM Wachunya. Wachunya nao kuna GSM. Haya bwana, filimbi imesikika, mali nyeupe ile iende kwa Fountain. Nkane Dennis akaendelea nayo kuchukua nafasi ya mtu kwa jezi namba iliyonyanyuliwa kama ya Pacome hivi.
Free kick. Amos Charles Kadikilo akitumbukiza kubwa ndani huku na goma. Shahan Ibrahim amegoma. Pambana pambana Zampale amepoteza. Shahan Ibrahim. Shahan anatupa kwenye njia ndefu sana ile kumtafuta MZIZE Tawai wai John Nobo. Hesabu zake alienda katataza zote mbili hivi. Kasim Haruna Shaban Tiote. Ile advantage aliyotoa sasa amekuja kuihukumu. Kuna mtu anamtafuta. Sasa kama amesahau namba ndo mtihani utakapoanza. Kuna mtu alipigwa buti akaacha advantage. Kuna mtu anaomba kadi apewe yeye, pengine wa mwanzo ana yellow card. Mara nyingi inakuwa ujanja ujanja yeye. Nipeni mimi. Kama anaotafutwa tayari ana kadi, mtihani unakuwa mkubwa. Thabit Manamba amekuja kuuliza huku ni jezi nambari ngapi? Kadi ya njano. MZIZE anasema hapana, sio huyu alocheza faulu. Elimo Kona anasema ni mimi ndo nimekuchezea na nipe mimi kadi. Lakini faulu yenyewe ikoje? Ni kweli ni yeye? Hapana, sio yeye alocheza faulu. Faulu amecheza Yasini Abdallah Kulandana. Abdallah Yasini na ana kadi ya njano, kwa hiyo angepewa ingekuwa red card.
Mabadiliko kwa Young Africans,
Kwa hiyo hapa Elimo Kona alichofanya amemuokoa mwenzie.
anatoka mchezaji jezi nambari 26 Pacome Zouzoua, anaingia mchezaji jezi nambari 40 Dennis Nkane.
Ametumia ujanja ujanja pale kuambia bana nipe kadi ni mimi. Lakini alocheza faulu ni Abdallah Yasin Kulandana na ana yellow card. Angeonyeshwa ile ilikuwa nje. Mwenzake kamuokoa kijanja janja. Pacome Peodoh Zouzoua anakwenda kwenye bench.
Substitution for Young Africans, out jezi number 26 Pacome Zouzoua.
Anaingia Dennis Nkane. Amos Kadikilo poteza mpira ule. Ametangulizwa pembeni kule, Nkane ndo ameingia. Wanda Kidi. Dennis Nkane anaitumbukiza ndani huku inababatiza mpira ule. Anawahi kukamata goalkeeper kabla hajatoka John Nobo. Toshabaka. Kihimbwa Salum. Ediga anadhibitiwa mpira unakwenda nje, anakwenda kurusha Fountain Gate. Amos Charles Kadikilo. Lau Makame. Tena Joram Mgeveke. Yanga bado anaongoza kwa magoli 4-0. Wakiwa wanafunga duru la mzunguko wa kwanza. Mchezo wao wa mwisho pia kwa mwaka huu. Mzunguko wa pili wenyewe watauanza mwakani. Ametoka golikipa, mpira huo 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 chuma. Mpira umeenda mdogo mdogo kama utaki. Clement Francis MZIZE ameona hizi nne nne hazitoshi, sasa anataka kuanza 5-5, likiwa ni goli lake la 6 kwenye msimu huu, na sasa yeye ndo akiwa top scorer wa timu ya Yanga. Goli la 5 kwa Yanga, goli la 6 kwake yeye, akibakiza goli moja tu kuvunja rekodi ya msimu uliopita, kuifikia rekodi hiyo ambapo alifunga magoli 7.
Goli la tano kwa Young Africans limefungwa na mchezaji jezi nambari 24 Clement Mzize.
Alijitahidi kwenda Lau Omari Makame, tackling akajikuta anafanyia ndani ya nyavu, akionekana kuwa na mwendelezo mzuri.
Sasa Young Africans 5, Fountain Gate 0.
Clement Francis MZIZE anaambia salamu zile za kunyosha mkono mmoja wenye vidole 5 zimeanza kuonekana.
To score for Young Africans, scored by the jersey number 24,
Sherehe za mwaka mpya zinakuwa nzuri kwa wananchi, wanafunga mwaka vizuri.
Mzize. And now Young Africans 5, Fountain Gate FC 0.
Shabiki wa Simba anasema tulieni, labda zitarudi, tutulie. 5-0. Hizi tano ukitaka kujua nyingi hizi, uko na kunywa chai zigeuze chapati, ndio utajua kama nyingi au chache.
John Nobo. Bacca akianza na kipa wake Abu Twalib Mshery. Ushindi wa kwanza kwa Yanga kufunga magoli 5 msimu huu. Idadi ya magoli kwa Yanga imeanza kuongezeka sasa. Kocha wa Yanga mpya huyu Ramovic alikuja mechi ya kwanza akashinda 2 dhidi ya Namungo, mechi yake ya pili akashinda 3 dhidi ya Mashujaa, ya tatu akashinda 4 na Prison, ya tano akashinda 4 na Dodoma, ya sita akashinda 5. Kifupi sana grafu yake inapanda ya idadi ya magoli. Kwa mtihani upo hapa. Boka, Shadrack Boka alitaka kwenda akagundua uwanja umeisha, angejikuta stendi mpya ya Mwenge. Wanaondosha Shwaboy, rudishwa tena Shwaboy, imekuwa ndefu sana ile kwa Shadrack Isaka Boka. Kwenye michezo mitano ambayo mpaka sasa kocha Ramovic wa Yanga ameisimamia, Yanga amefunga magoli 18. Kwa hiyo ukiondoa michezo mitano kwa Yanga unabakiza na michezo 10, ambao kwenye hiyo michezo 10 Yanga walifunga magoli 14. Yeye kakaa michezo mitano magoli 18. Kweli gusa achia twende kwao. Pasi kutoka kwa Babu Kaju ile.
Mabadiliko kwa Fountain Gate FC, anatoka mchezaji jezi nambari 13 Abdalla Kulandana, mchezaji jezi nambari 16 Eli Mokono, anaingia mchezaji jezi nambari 26 Daniel Joram na mchezaji jezi nambari 39 Mudrik Abdishe.
Mpira moja kwa moja kwenye nyavu. Shwaboy akichukua assist yake hapa. Alijitahidi Laura Kame lakini wapi. Kipa aliingia na uoga ule wa kutumia mikono maana alikuwa tayari nje ya 18. Salamu za 5-5 zimeanza kutoka huko.
Double substitution for Fountain Gate FC, out player jezi number 13 Abdallah Kulandana and player jezi number 16 Mudrik and player jezi number 16 Eli Mokono, in player jezi number 26 Daniel Joram,
Kibwana pambana pambana. Mbuzi anasema ni fair play. Bado mpira hujatoka, uko kwenye eneo la kucheza. Anababatiziwa mtu sasa, ni kona.
in player jezi number 26 Daniel Joram and player jezi number 39 Mudrik Abdishe. Dakika 4 zimeongezwa kukamilisha mchezo leo. Matokeo mpaka sasa, Young Africans 5, Fountain Gate FC 0.
90 za kuhesabu zile zimemalizika.
The fourth officials indicated
Kubakia na hizi za nyongeza sasa ambazo zimeongezwa.
4 minutes of additional time to finalize this match.
Zimeongezwa 4. Duke Abuya tumbukiza ndani huku.
Results up to now, Young Africans 5, Fountain Gate FC 0.
Nkane Dennis kajitangulizia mwenyewe. Nkane mjanja mjanja alipunguza mwendo, alijua lazima tu Edgar William
Tuzo ya mchezaji bora wa mechi inatolewa na NBC imekwenda kwa mchezaji wa Young Africans jezi nambari 26 Pacome Zouzoua.
Muya, kocha huyu mambo yake sio mazuri mpaka sasa. Mohamed Pacome Zouzoua akitangazwa man of the match, shughuli kaifanya dhahiri, amefunga magoli mawili na limoja akilisababisha yeye ambalo Jackson Shiga alijifunga.
NBC Man of the Match Award goes to Young Africans player jersey number 26, Pacome Zouzoua.
Engineer Hersi Said akipiga makofi kwa ajili ya mchezaji wake kuchukua man of the match. Boka anapiga free kick ile katika zile dakika za nyongeza. Mtu anaweza kaokota la jioni hapa, maskara maskara. Napigwa chini chini. Shwaboy. Shwaboy cheza, golikipa anapangua mpira ule. Wanaondosha kabisa kwenye eneo lao Fountain Gate. Alinyosha kidogo kwamba bado vitu vipo. Wanaondoka wao sasa. Edgar William. Edgar. Mpira unakwenda nje, wanakwenda kurusha Fountain. Mwamuzi anasema ni foul. Free kwa kipata Fountain Gate si mbali sana. Watu kama kina Kihimbwa ni wapigaji wazuri sana pale. Babu Kaju aliachia shuti lile. Salum Abubakar Mudathiri ambaye leo ameanza kufunga. Ligi ilikuwa imemkalia vibaya. Na tumbukiza kubwa ndani kule. Kwenda nje. Goal kick.
Thabit Maniamba kutoka Ruvuma, mwamuzi wa kati. Shadrack Isaka Boka cheza na Bacca. Abutwaribu naye ametaka cheze cheze kidogo, asimame muda mrefu, damu itaganda. Goli tano nyingi, anatafuta clean sheet yake ya tatu mfululizo baada ya Prison Dodoma, na leo kama ataipata. Boka yuko onside. MZIZE ule, MZIZE, MZIZE alikuwa anatafuta nia post kule, akaikosa. Dakika 90 zikimalizika, ushindi mnono kwa Yanga, ushindi wa tano mfululizo kwa kocha Ramovic akifunga magoli 18, timu yake ikishinda magoli 18 kwa ujumla wake kwenye michezo mitano, wakati alikuta imecheza michezo 10 ikiwa na magoli 14, ili kudhihirisha kwamba Yanga sasa wamefungulia bomba na kwamba tangu wamerudi kucheza au tangu wamehamia KMC mambo yao ni mazuri, wakifunga magoli 14 hapa, matatu dhidi ya Mashujaa, manne dhidi ya Prison na matano dhidi ya Fountain.
End of the match. Final result, Young Africans 5, Fountain Gate FC 0. Mchezo umemalizika. Matokeo, Young Africans goli 5, Fountain Gate FC 0.
Inaonekana uwanja umeanza kuwakubali. Gusa achia twende kwao, inaonekana inawalipa, magoli yakiwa mengi, michezo ikiwa michache.
Thank you to all the fans who attended today's match.
Fountain wamekutana na uwanja ambao pengine hawatausahau.
We would like to wish you a safe journey home.
Walikutana na kipigo hapa cha magoli mengi kutoka kwa Simba, wamekutana na kingine pia kutoka kwa Yanga.
Kindly do not hesitate to turn up again in the other matches to come here at the KMC Complex.
Pacome Zouzoua ambaye amechaguliwa kuwa man of the match
Asanteni kwa mashabiki wote ambao mmejitokeza siku ya leo.
ya huyo. Mimi ni Pascal Kapombe, dakika 90 zikimalizika, Yanga magoli 5, Fountain Gate 0.
Tunatakia safari njema, mrejea hapo majumbani na msisite kujitokeza tena katika michezo mingine itakayochezwa katika uwanja huu ama viwanja vinginevyo. Tuna cha kuwalipa zaidi ya asante sana.
Only on Yanga TV.